Gani mtazamaji wa nPoint, ni kukaribishe katika kipindi cha Hot News ambacho tunakuletea matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Rosette Swedi. Na moja kwa moja nikianza na matukio yaliyojiri ndani ya nchi, serikali imesema mkandarasi tayari yupo site kwa ajili ya kuanza ujenzi wa daraja la kihistoria la Mto Pangani lenye urefu wa mita 525 litakalounganisha barabara ya Tanga Pangani hadi Bagamoyo mkoani Pwani kupitia Saadani. Akitoa taarifa kuhusu kuanza rasmi kwa ujenzi wa daraja hilo, mkuu wa wilaya ya Pangani Zainabu Abdallah amesema barabara zinazojengwa pamoja na daraja hilo vinatarajiwa kupunguza muda wa kusafiri kwenda jijini Tanga, ambapo daraja hilo hadi kukamilika litagharimu shilingi bilioni 82.19 na mpaka sasa mkandarasi tayari amelipwa shilingi bilioni 11.86. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo Afrika ADB kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Shandong Luqiao Group Limited na mhandisi mshauri Lea International kwa kushirikiana na Lea Associates. Mradi huu umeanza Disemba 7, 2022 na unatarajiwa kukamilika Disemba 7, 2025, ambapo unatekelezwa ndani ya miezi 36 na utakuwa chini ya matazamio ndani ya miezi mingine 36. Na tukiangazia taarifa nyingine inayosema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, amekabidhi pikipiki 100 zenye thamani ya shilingi milioni 260 kwa vijana wa wilaya ya Ruangwa ili wazitumie kufanya biashara ya usafirishaji, ambapo amewaambia vijana hao watambue kwamba na wao ni wasafirishaji wa usafiri wa kawaida kwa kutumia pikipiki. Akiongea na vijana hao kwenye hafla ya kukabidhi pikipiki hizo wilayani Ruangwa, Waziri Mkuu amesema utoaji wa pikipiki hizo ni mwendelezo wa mpango wa ofisi ya mbunge wa kuwawezesha vijana, wanaume, wanawake na wazee. Akielezea mradi huo, mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Martin Mbwana, amesema pikipiki hizo zitakopeshwa kwa bei ya shilingi milioni 2.6 bila riba yoyote na kwamba muda wa marejesho ni miezi 8 kuanzia sasa hadi Disemba 2023. Mtu anapaswa awe amekamilisha mkopo wake na kianzio ni kati ya shilingi 500,000 hadi shilingi 700,000. Na sasa tuangazie kunako habari za kimataifa. Ikiwa ni takriban miaka miwili sasa tangu vita ya Urusi na Ukraini ianze, bado mapambano ni makali sana kati ya nchi hizo mbili, askari wa Ukraini wakikabiliana na Urusi katika mitaro ya mahandaki. Mapambano ya Urusi na Ukraini ni mapambano marefu zaidi mpaka sasa ambayo yamegharimu maisha ya maelfu ya watu wakipigania jiji la Bakhmut. Kama ilivyo ni kwamba Warusi wameshikilia vikali mji huo kuliko ilivyotarajiwa. Na mpaka hapo mtazamaji wa nPoint, sina la ziada, ni kusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Na kwa niaba ya wale walioshiriki, jina langu ni Rausat Swedi.